Masiala wewe una Chama.
Umemsahau kabisa Nabi Tujani.
Wewe sikiliza ndugu yangu, hivi Chama unamjua? Mpaka leo analia kule mtaa saba Chama. Kila mchezaji pale aliyokuja kwenye timu yake ametoka nafasi ya tatu ya nne. Yaani wanafanana kama wao wenyewe. Kwani Simba amemaliza msimu nafasi ya ngapi?
Rais wa Young Africans pamoja na klabu ya Kaizer Chiefs wameconfirm kwamba mtakuwa na mchezo ambao utakuwa na kombe Nasreddine Nabi dhidi ya Miguel Gamondi. Bana, hii ninyi kama mashabiki
Ndio mambo sisi tunayataka.
kwanza ina maana gani kwa Young Africans?
Yeah, ni jambo zuri sana. Unajua sisi msimu huu tumekuja kitofauti. Yaani sio kwenda kuweka kambi tu kuzurura Uturuki, mwisho wa siku hapo mnarudi mnakuwa kama kina Debola. Sisi tushatoka huko ndugu yangu. Sisi sasa si wameenda Uturuki. Sasa ukishaenda Uturuki si unajua, ukisharudi hapo unakuwa. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa namna tofauti. Yaani tunaenda kufanya pre-season ambayo inatuchallenge sisi kuangalia kikosi chetu, je, kitakuwa bora zaidi ya msimu uliopita? Kwa sababu kitu tunachokitengeneza sisi unajua hatujasajili. Sisi tumeboresha kikosi. Unaelewa? Maana kuna kusajili na kuboresha kikosi ni vitu viwili tofauti. Sisi tumeboresha kikosi. Maana kuboresha kikosi kwamba kikosi ulichokuwa nacho ulichopata mafanikio msimu uliopita lazima uwe nacho. Kwa hiyo unakuja tu kuongezea watu watatu, wanne, imeisha. Hakuna timua timua. Alafu hakuna okota okota. Sisi hatuokoti mzee.
Kwani kuna watu wanaokota
Sasa umeona wewe ukikatisa pale ukiona trade tuondoke. Yaani wewe mchezaji asubuhi tu ukimpigia simu Ghana, jioni yuko hapa. Huyo kweli mchezaji? Mchezaji lazima ustruggle kama vile Aziz Ki. Oh, Haji. Haji. Watu wanaongea, unaambiwa wachambuzi mpaka mijadala. Yanga hawana uwezo wa kumsajili Aziz Ki. Hivi kweli kabisa? Mnafanya masiala nyinyi na engineer. Mtu ambaye ameamua kubadilisha mpira wetu wa Tanzania kutoka kwenye siasa na kuleta kwenye uhalisia. Usifanye masiala mpaka CAF wakaamua kumpa wenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Unafanya masiala kweli? Kwa hiyo anapokuwepo mwamba engineer hakuna kinachoharibika. Kama ameweza kumleta Aziz Ki kwa gharama kubwa sana, basi swala la kubaki wewe hilo kawaida. Ushanielewa? Kwa hiyo tunakwenda pre-season, tunaenda pia kucheza mechi kubwa. Mechi ambayo hata wewe ukiwa kolo, ukiwa dunduka lazima ukae uiangalie. Ushanielewa?
yenye kombe peke yake?
Tarehe 28. Yaani sisi ndio tunaenda kufungua yale mashindano Toyota Cup sisi hapa. Tutawaambia sisi tushavuka mambo hayo, sijui kwenda Uturuki, kuzurura, kwenda kuogelea ogelea kwenye swimming pool, sisi tushatoka huko. Lazima tuende tukapata challenge nyingine na mechi kubwa hiyo, naambiwa uso kwa macho, Gamondi na Nabi. Hatari sana.
Unaionaje hiyo?
Hawa wote makocha wa mpira. Ila sasa sisi nataka tumhakikishie Nabi kwamba huyu tuliomleta huyu mzee wa magoli mengi huyu, sisi tunakupasua hapa hapa.
Nabi.
Masiala wewe una Chama.
Umemsahau kabisa Nabi Tujani.
Wewe sikiliza ndugu yangu, hivi Chama unamjua? Mpaka leo analia kule mtaa saba Chama. Chama baba. Chama baba. Masiala na Chama nyie. Chama. Clatous Chota Chama. Mbele pale kuna Dube. Wewe lete timu yako. Mimi naomba msimu wao wacheze 22. Yaani msimu huu tunaanza nao kwenye ngao tarehe 8, wacheze 22. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Mtu hatari sana. Clatous. Mpaka kesho wanamuugua. Oh, bora imekuwa hivi, imekuwa hivi nini? Clatous Chota Chama, unakokimbilia moto ndo kwenye nyasi.
Na watu wanasema kwamba Miguel Gamondi ameonekana ni kocha ambaye anazifumua timu nyingi 5-5. Anasubiri kuona je, anazifumua hizi za Tanzania hatuna huku ataweza mbele ya Nabi.
Na unaposema anazifumua timu nyingi za Tanzania 5-5, sema timu mbovu za Tanzania anazipiga 5-5. Mbona unasahau kusema hilo? Yaani Gamondi ndo kiboko ya timu mbovu. 5-5.
Kwa Kaizer Chiefs unaonaje?
Nampasua yule Kaizer Chiefs. Ndio katika timu ambayo sina pressure nayo Kaizer Chiefs. Sina pressure naye. Alafu hii tano si usiseme tu kwamba ligi za Tanzania. Kwani hawajakuja wale nani tu hatujafunga goli 5 hapa? Wale nani hawa wale mpaka tumeenda kucheza nao kwao walipeleka mechi wapi Uganda si wapi walipeleka mechi Malawi sijui wapi huko. Wakaja hapa tukapiga goli 5 sijui 4 zile. Au umesahau? Kwa hiyo hizi goli 5 zipo mpaka nje ya kimataifa, sio hapa tu. Hapa sisi hatuna mpinzani. Kama nimeweza kuchukua kombe bila kufungwa mechi 49 unbeaten mimi, ina maana mimi sina mpinzani Tanzania hii. Mpinzani nani sasa? Nilivyochukua 49 akasema msimu ndio umemaliza. Hamna tena, nikaja kupiga tena la tatu. Na sasa hivi tayari wanaanza kupiga makelele. Unataka vijana mwisho wa siku waje kutuibia tu simu taifa ndugu yangu. Vijana si unawajua tena. Watu wenyewe wana dread. Hawa safari yao imeshaishia hapa. Kilichokuwepo sasa hivi danganya toto. Yaani danganya toto. Kama kuku anavyofanya danganya vifaranga, utanyonya kesho, utanyonya kesho mpaka anakuwa na akili, anajitegemea mwenyewe. Ndio kinachofanyika sasa hivi kwa mashabiki wa Simba na viongozi wako hivi. Unaelewa?
Sasa wewe wachezaji anasajili Ahmed Ally yao na hiyo nayo timu.
Ahmed
Sasa kumpa Simba anasajili nani?
wamelipa mamilioni kwa
Subiri nani? Hakuna, kila mchezaji pale aliyokuja kwenye timu yake ametoka nafasi ya 3 ya 4. Yaani wanafanana kama wao wenyewe. Kwani Simba amemaliza msimu nafasi ya ngapi?
ya tatu.
Ya 3. Ndio wachezaji waliokotokota hivyo hivyo, ya 3 ya 4, ya 3 ya 4. Ndio level zao.
Hebu tupe mfano, yupi ya 3 4 3 4?
Ah. Wewe unatuletea wachezaji akina Debola. Debola, wewe unajua Debola ametoka timu gani?
Debora.
Debola, kuna mchezaji anaitwa Debola. Debola yupo. Sisi tumeleta mwamba anaitwa Boka Deki. Yaani yeye una kambavu ya kulia huko. Anapanda kama winga. Chani kule kupo anafunga magoli ametoka na magoli matatu. Niambie kuna beki gani ambaye ametoka na magoli matatu Chani? Kama sio Boka kutoka Kongo huyo. Mwamba sana. Afu mbele una Dube.
Basi wamemleta nani? Valentine Numa.
Nani?
Mbukinabe ndugu yake na Azizi.
Ana magoli mangapi? Ndio ana magoli mangapi? Kwenye ligi yako ana magoli mangapi?
Yule.
Ana magoli mangapi?
Takwimu zinaongea, angalia.
Timu aliotoka ipo nafasi ya ngapi? Wamekuja wachezaji pale wengine wameshusha timu daraja. Yaani hawa dawa itawaingia bado. Tarehe 8 naanza nao. Clatous Chota Chama anasimama pale mbavu ya 11, 10 Stephane Aziz Ki, 9 anasimama Mpumelelo Dube Deki. Huku 7 anamtupa Max Nzengeli, 6 anasimama Aucho. Unaelewa? 6 anasimama Aucho.
Pacome ana namba. Pacome naye hana namba sasa hivi.
Yaani kikosi kile pale sisi tunaweza tukiwaanzisha wote itakuwa maumivu. Hapo Pacome anapasha. Muda wote anaingia. Ah, famasi yala. Hawa msimu huu maji wanaitamma, watafute kwa kutokea. Sisi ndo tumeamua. Sisi tumetoka kwenye kutaka kushindana na timu za Tanzania peke yake, tunatoka nje ya kimataifa. Focus yetu sasa hivi ni kufanya vizuri kimataifa. Lazima tuchukue washambuliaji ambao wanajua kufunga, wana uchu wa kufunga. Ndio kitu ambacho tunachokihitaji sasa hivi. Ukimwangalia uwezo wa Dube ni mchezaji mzuri ambaye ukimpa nafasi 2 3 lazima akuadhibu. Tunajua hilo. Ndugu zetu tunaona hakuna golikipa ambaye hajamfunga hapa Tanzania hii.
Dube.
Manula hajafungwa na Dube. Lakledi hajafungwa na Dube kule Mwanza. Mwanza hajafungwa.
Goli ngapi?
Wewe unafahamu siala ni Mwanza hajafungwa na Dube, mechi ilikuwa ya kwao wakaipeleka Mwanza. Umesahau?
Ile.
Sasa golikipa gani unamjua wewe bora Tanzania hajafungwa na Dube? Prince Mpumelelo. Prince Mpumelelo mwana wa mfalme.
Unataka kusemaje?
Hii Yanga mpaka ananenepa yani. Safi kabisa.
Unataka kusemaje?
Mimi nakuibia siri sasa, mwezi tunatangaza jezi.
Yes. Namba 20, namba ngapi anapewa Dube?
Namba yake ile ile.
29.
29 tu. Mamba wewe. Yaani unajua hawa wachezaji wakija wanakuambia sasa hivi hapa mazungumzo yalikuwepo ni Chama na Faridi. Vipi unanipa 17? Hii unajua hizi namba hawa wachezaji wana maana yao.
Unajua hiyo vita nyingine tena.
Ah, sio vita, ni makubaliano tu. Ikitokea sawa, isipotokea sawa, lakini Mwamba Lusaka tunajua jezi yake namba 17. Ila ikitokea kama Faridi asipompa, kwa sababu ni makubaliano, ni vitu vya kawaida tu. Ushanielewa? Kwa hiyo asipopewa tutamchagulia namba nyingine. Mwamba Lusaka.
Bana hili.